Lina nguvu kushinda vitu vyote, kushinda hali zote. Neno lako lina nguvu, neno lako ni uzima.
Yes.
Bwana ni asante, asante Bwana, asante Bwana. Tunakubaliana na neno lako siku ya leo. Nataka ufungue kinywa chako sekunde zingine kama 30. Ambia Bwana, ninenee kwa njia nitakayo kuelewa. Jala parakate bozanda babosha zekabadagade basini mahande de bazia zalalalabashe zalalalababurialalabazekерere babababash zantalibakata bozina mahande bozi zalata kaboshadaba zikeria mandabo zitaba. Bwana, pokea utukufu, pokea sifa zote katika jina la Yesu. Useme amina.
Amen.
Siupigie Bwana makofi.
Thank you, Jesus.
Amen. Unaweza salimia watu kadhaa kisha uketi in Jesus mighty name. Salimia watu kadhaa alafu uketi in Jesus mighty name. Amen. God bless you. God bless you. Ukiambiwa God bless you nasema amen.
Amen.
Wonderful. Basi nataka tukuwe na wakati wa kushiriki neno la Mungu wakati huu, na Bwana amenipa ujumbe asubuhi ya leo. Hatujasalimiana, tusimame, salimia kila mtu aliye kanisani na umwambie jizoee kukaa mbele, nyuma si kuzuri. Jaiona rais amekaa huko nyuma. Rais anakaanga wapi? Pale mbele. Amen. Salimia kila mtu, mwambie karibu kwa ibada, karibu kwa ibada. Mwambie leo najua utabarikiwa. Amen. Asanti. Asanti. Basi sasa tunaweza keti. Nataka kuzungumza asubuhi ya leo. Nataka kuongea kuhusu faith in the word. Na utaongeza maneno kadhaa hapo mbele useme building your faith in the word. Kujenga imani. Praise the name of the Lord. Na nazungumza kwa sababu kuna maana kubwa na kuna mambo yanahitajika, lakini zaidi ya hayo yote upate neno la Mungu. Amen. Sema amen. Kile ambacho kinatuongoza ama kinatuelekeza ni neno la Mungu. Sema amina. So sisi ni wale ambao sheria yetu ni neno la Mungu. Tutaanzia Matendo ya Mitume 19:20, Mr. Mridhi. Matendo ya Mitume, Acts 19:20. I want to show you something. I want to teach you how your faith can grow in the word. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba neno unaweza komaa katika neno la Mungu. Sema amen. Unaweza tii kile neno linasema. You can obey what the word says. Acts 19 verse 20. Read for us.
Inasema kwamba hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu.
Amen. Kizungu.
So mightily grew the word of God and prevailed.
Amen. The word grew. Ikakuwa, neno likakuwa, likazidi. The word grew and prevailed mightily. Wakati umepandwa, Colossians 3:16, wakati umepandwa katika msingi wa neno, kila hufanyika, kuna nguvu ya kushinda. There is power to prevail. Power to prevail.
Nasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Aha. Glory to God.
Amen.
The Bible says, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom. Neno likae ndani yetu. The word of Christ. Wapendwa, wacha nikuambie, I'm speaking this from a very clean heart and out of understanding. Out there, there are many manipulations zinaendelea. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu maandiko inakataa hiyo. Praise the name of the Lord. Na watu wengi wametoka nje ya maandiko haya. Colossians 3:16, hapo ndio iko tuko. Nasema let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom. Neno la Kristo likae ndani yenu kwa wingi. Kwa wingi, si kwa uchache. Praise the name of the Lord.
Amen.
Watu watoke kwa ofisi yangu. Siendelei mpaka mtoke. Asante. Karibu niongee vibaya. Karibu niseme mtu ajenge yake. Lakini tuendelee. Colossians 3. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom. Sikiza. Inasema teaching and admonishing one another, kwa kufundisha na kuonyana. Kuna wakati unafundisha mtu na wakati mwingine unamuonya. Wewe hizo njia unatumia si kadri ya neno la Mungu. Sema amen.
Amen.
Admonishing one another in Psalms. Kuna wimbo mtu akisimama hapa aseme Zaburi, utasikia hiyo ni wewe inakata, ama inakuonyesha njia ile umetumia si sawa. Then hymns, kuna nyimbo ukisikia unasikia hiyo wimbo kabisa, hiyo wimbo ni ya mafundisho. Then there are spiritual songs, nyimbo za kiroho. Sing with grace in your heart to the Lord. Kwa hivyo neno la Mungu likae ndani yenu Kwa wingi. Sema kwa wingi. Si kwa uchache. Tusomee Mathayo 4 kuanzia mstari wa kwanza. Matthew chapter 4 from verse number 1.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mstari wa 3, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, limeandikwa,
Akajibu akasema, imeandikwa,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
mtu hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Amen. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. Wapendwa, wacha tupende neno la Mungu. Wacha tutii neno la Mungu. Hautaishi kwa mkate peke yake, lakini kwa neno lolote linatoka kwa kinywa cha Mungu. Na hapo ndio sasa nataka kufundisha. Out of the word that proceeds from the mouth of God. How does God speak to you through his word? Hiyo ndio nataka nikueleze. Mungu anakunenea aje? How does God speak to you through the word? Hiyo ndio nataka tuelewe leo. Ya kwamba utasema ndio Mungu ameninenea kwa neno lake. Praise the name of the Lord. Number one. Number one. Nataka tuone kwa maandiko. Number one, andika meditation. Number one is through meditation. Joshua 1:8. Meditation. When you meditate on the word, when you meditate on a scripture, wakati unatafakari neno. Hebu tusomee kwanza Joshua 1:8.
Yes. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Amina. This book of the law, the Bible says, shall not depart out of your mouth. Na hii scripture mlisomewa Sunday. Najua mlisoma Sunday. Wanafuatilia. So, sikiza. When we talk about the book not departing out of your mouth, tunaongea kuhusu neno la Mungu, the scriptures now. You meditate on the scriptures. Unatafakari neno la Mungu. For example, let me give you examples. How do you meditate? For example, what you do, you get scriptures that speaks about health. Zote zile unaziona kwa maandiko, unaziweka. What does the scripture say about health? Biblia inasema nini kuhusu afya yangu? Sasa unafanya nini? Unaandika hizo scriptures, kisha unafanya nini? Unazitafakari. What does the scripture say about business? What does the scripture say about finances? Unaandika zile zote, alafu unaanza kufanya nini? Kutafakari. And it is through meditation that power of God is generated.
Let me give an example what meditation looks like. Wakati unakaa unapigia mtu simu, unamwambia nataka kukujulia hali, mara moja, mara mbili, mara kadhaa, what happens to that person? Moyo wake unaanzanga kufunguka, si ni kweli? Anasema fulani anaweza niwaza namna ile. So what they do? They are very receptive. Ya kwamba hata ule mtu anaweza hata yeye kukupigia kukujulia hali, kwa sababu ushaonyesha kwamba you are concerned about them. That is how the word of God is. To those that show concern by meditation, they activate it. Una activate neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Wakati unaliwaza, unalitafakari neno la Mungu, when you think about it, when you meditate the word of God, then it is activated. What is to activate kwa Kiswahili? Ni kama unachochea kitu. It's like you're provoking something. Unaiprovoke, inaanza kuachilia uwezo wake. For example, when you meditate on scriptures that talk about prayer, na unaanza kuona how men in the Bible they prayed, the answers they got, that thing inaanza kujengeka. Inaanza kujengeka. So what happens by the end of the day? That power inaanza kumanifest. The power in the word. Praise the name of the Lord. Sema amina. So through meditation, God can speak to you. Allow me to discuss several levels of meditation. Meditation ya kwanza is where you silently, you do what? Silently sit in a room doing nothing. You are just silent. Unaingia kwa chumba, haufanyi chochote, you are just silent and open in your mind. Hiyo ni meditation level ya kwanza. Sikiza sasa, kile kitakuwa dropped kwa mawazo yako hiyo time. Unaona wakati you are not thinking about anything, lakini umeingia kwa chumba for just meditation. No phone, nothing. Ikiwezekana hata uzime stima, ukae tu pale. Whatever will be dropped in your mind has the power to manifest. That is level one. Where you have no idea what you want to meditate. You just unaingia, unanyamaza. You're just quiet. Level number two, you get substance. When do unajitafutia ile kitu unataka kumeditate? For example, you meditate on the goodness of God. You start, yani unaanza kutafakari on the goodness of God. Praise the name of the Lord. Then you move towards that dimension. Sasa unaanza kutembea kwa that lane ya wema wa Mungu. Are you getting something? Praise the name of the Lord. Level 3 is where you listen. A man of God speak, then you meditate that word. For example, many people rarely meditate on the word that is preached on Sunday. Most people they hear, wanasikia wanasahau. Kama zile mbegu zilianguka kwa njia, zikakanyangwa, zingine zikaanguka kwa mawe, zingine kwa miba. Praise the name of the Lord. That is how those people are. Lakini kuna kiwango unaweza fika that you can treasure the word of God. Na imani yako inaweza jengeka. Sema amina. Hebu nikuonyeshe kitu. Hebrews chapter number 2. Wahibrania 2 Twende pale. Mstari ni wa 4. Is it there? Ama 4:2. 4, 4:2, not 2:4. 4:2.
Yes.
Hebrews 4:2. Tusomee.
Inasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao walioisikia.
Naam. Halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Endelea. Iko sawa mpaka hapo. Hebu to pick that scripture. Hebrews 4:2. Nasema, for unto us was the gospel preached as well as unto them. So kuna vikundi mbili hapa, kuna sisi na wao. Lakini Biblia inasema kwa hao haikuwa faidi. The gospel was not profitable to them. Why? The Bible says they did not mix the word with the faith. Hawakuchanganya ile neno kwa imani. Nikiwaambia simameni, mtasimama. Lakini kuna mtu hakuwa anataka kusimama, lakini kwa sababu ni amri amesimama. Hiyo si imani. Lakini nikisema msimame, hata unauliza, yani it's like you are ready to stand. That is faith. Hata kanisani, si unaona wakati mtu anaongoza hapa anasema watu wote wasimame. Unaona mtu tu ameketi, hana mtoto, si mgonjwa, lakini bado ameketi. Meaning they don't have faith. They are not connecting na ile imani. Wewe keti. They are not connecting with the faith. Hawajaunganishwa na imani ile. Sema amina. But listen, when you get connected, ndio hata preacher akihubiri unapata unasema amen. Hata ungoji uambiwe sema amen. You have already connected with the word. Praise the name of the Lord. Allow me to see a scripture. John 6:63. Twende pale. Yohana 6:63.
Biblia inasema kwamba roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Aha. Naam.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho
Sikia. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
tena ni uzima.
Maneno niliyowaambia ni roho na ni uzima. The words that I have spoken to you, they are spirit and they are life. So these are the words of Jesus. Hallelujah. As he was speaking, he was releasing life and spirit. I will say this, and you can write it somewhere. If I cannot preach to you and pray for you to change your life, I can't change your life. Kama siwezi kukuombea na nikuhubirie nibadilishe maisha yako, siwezi badilisha maisha yako na njia ingine. Amen. There are all sorts of entertainment in the church. Okay, the church should not be boring, but I don't think the cross is a place of entertainment. Msalaba si mahali pa entertainment. Amen. Ili mkuje kanisa. The other Sunday namtafutia mwimbaji ule artist mnataka akuje ili mkuje kanisa. One of these fine days I will teach you on the cross. I'm sorry, last weekend I was not around. I could have taught you on the cross. When we talk about Easter, when we talk about the cross, what we talk about?
Wakati tunaongea kuhusu msalaba, and Jesus said, can you get that scripture in the book of John? Anasema, if I be lifted, I will draw men to me. What was Jesus talking about? Alisema wakati nitainuliwa kwa msalaba, if I be lifted, I will draw men to me. He was talking about the death of the cross. Kifo cha msalaba. Praise the name of the Lord. He talked about cross. Msalaba. Msalaba si mahali pa mchezo. Amen. Si mahali pa entertainment at the cross. And church, let us get serious. Umeipata? Tusomee.
John 12:32.
Yes, ndio hiyo.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu.
Fikisha hapo. He was talking about the death. Ya kwamba nikiinuliwa nitajivutia watu kwangu. The death of the cross. Now listen. If the cross will not draw you to Jesus, mimi ni nani nikuvute? Hebu uliza jirani yako, ni nini kuvuta kwa Kristo? Kwa sababu kama si msalaba, utakuwa unatutishia tukienda, nasema mnajua mimi nitakosa, sitakuwa nakuja hiyo kanisa. But if it is the cross that pulled you to him, that lifted you to him, then you will stay. The cross. Praise the name of the Lord. Msalaba. Na tukielewa umuhimu ama gharama ya msalaba na injili, we shall stick to the word of God. This one, we shall stick to it. Tutakaa kwa neno, tutakaa kwa mafundisho ya kibibilia. Haleluya. Sio ukisikia kuna mahali pombe inanywewa, unasema hata usemi umeokoka, unaingia tu na wazee hivyo. Alafu ukitoka kwa hicho chumba unatoka kama una smile. Watu wanashindwa kama umechanganyika. Wewe kichwa ishakuwa confused. But listen, church, you need to get to a position, to a place where the word of God can be treasured in your life. Neno la Mungu liwe ndio nguzo yako. The word of God to become the strong foundation you are built on. Sema amina. The people and the men that are built on the word, their lives are unshakable. You can't shake them. Huwezi washtua, huwezi waondoa. Praise the name of the Lord. They are built on the foundation of the word. Sema amina. Semeni amen. Ambie jirani yako, if you know the word of God, you will do it. John 8:32. Tusome Yohana 8:32. Yohana 8:32. Soma.
Biblia yasema kwamba tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Mtafahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. You shall know the truth. The truth is the word of God. You will know the word. You will know the word. John 17:17. Read for us. Usichoke kusoma. John 17:17.
Biblia yasema kwamba Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Amen. Watakase kwa kweli, neno lako ndilo kweli. So what is the truth? The word. Am I speaking to somebody? The word is the truth. Here we teach you the word. Here we don't bring games. We teach you the word of God. Let me say something. If the word of God shall not teach you to say no to ungodliness, you are far from knowing the truth. Neno ndio inakufundisha. Tulisoma Acts 19:20. So mightily grew the word of God and prevailed. So vile unaenda ukijawa, Colossians 3:16, the word of God in your heart inaenda ikiongezeka. Kuna vitu zinaenda zikiondokea maisha yako. Did you hear what I said? Ukikaa kwa neno, unaenda ukijawa neno. You are filled with the word. Unaenda unajazwa na neno. Praise the name of the Lord. The word of God fills your life. Unajawa neno. Unajawa, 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 unajawa neno. Amen. Elizabeth, nisaidie glass pale na maji. We want to illustrate something. Maji na glass. Na then come with a jug. Kuja na glass na maji kwa jug. Umeelewa sasa? I want to teach you that illustration alafu tumalize. Tunaongea kuhusu imani. Wewe keti msichana. Keti. Keti pale. Bwana asifiwe. Vile unaweza kuwa mtu ambaye your word is built on the word of God. Mimi kuna watu wananifurahisha hapa huku kanisani. There are people when they are far and they are near. Unapata huyo mtu ile neno umemfundisha, they apply it. All right. This is you. This is you. Wewe. Wewe ndiwe glass. Sawa sawa. When you say yes to Jesus, kuja. Kuna kitu inakuwa deposited. Ni hivyo. You have something deposited in you. There is the word. Unaenda preacher anakufundisha, unaongeza kitu, weka kidogo tu. Anakuongeza. Ni hivyo. Ni ule kila majimu. Kwani unataka kuketi uende wapi? Sikia. When you learn the word of God and apply it in your life, inaenda ikiongezeka. Hiyo ongeza cha kisirani. This is what happens. Unafundishwa neno, unalitenda, you are added something. Ongeza. Praise the name of the Lord. This is you. Tunaendelea, unaenda kufundishwa neno, ukilitii, unapata kuongezewa. Praise the name of the Lord. And it continues. Sikiza, angalia hapa. Unaenda, unajaa. Weka, weka. Kienda kufundishwa, endelea. What happens? What happens? We usiangalie maji useme ni maji inamwagika. This is how a believer happens. Unakuwa una operate kwa nini? Overflow. Amen. Hata ukitingika haiendi. Unajazwa tena. Usijali, mtaosha. So what happens? Unapatana na majaribu, unaenda unahudumia watu, si ndio? Ukihudumia, you are emptying. So what happens? But you come back, you are filled again. Unajazwa. Praise the name of the Lord. So hata ukitokea kwa mapepo, hata ikutingiza kidogo, unarudi.
Unarudi. Are you learning? Wewe usienjoy ati ni maji tunamwaga. Are you getting what we are saying? This is you. Na hakuna wakati utamalizwa hata ikienda namna gani. That is how you become. Praise the name of the Lord. So when you have the word of God spoken to you many times, many times, many times, at a ground, and this is how the ground looks like. And this ground now, this is the altar, a place of teaching. Mahali pa mafundisho. Unakuja unafundishwa. Unakuja unapokezwa neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Hata ukitoka hapa uende Mombasa, hautaingia kwa njia ambazo si za maandiko. Praise the name of the Lord. Hata uende upate nafasi ya kutenda uovu, hautatenda kwa sababu umepandwa neno la Mungu ndani yako. The word of God has been planted in you. Hallelujah. Hallelujah. Nasema hallelujah. Oh, glory to God. James chapter number 1, very fast. James 21, I mean 1 verse number 22. Tumalizie na hiyo scripture.
Inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
23,
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
24,
Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
25.
Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya huru,
Lakini aliyetazama sheria kamilifu
iliyo ya huru
iliyo ya huru, that is the word of God,
na kukaa humo,
na kukaa ndani ya neno hilo,
asiwe msikiaji msahaulifu,
asiye mtu wa kusikia na kusahau,
bali mtendaji wa kazi,
bali mtendaji wa kazi,
huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
atakuwa heri katika kutenda kwake.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kuna mtu anajiangalia kwa kioo. Hata sisi asubuhi si tulijiangalia. Nani anakumbuka vile alikuwa kwa kioo? Unakumbuka? Kabisa? Okay. Kichwa unakaaje? Eh? Unajua uko na malaini mbili za hii na uliacha bila malaini kwa kichwa. So you cannot niko nini? Hawezi kumbuka. Biblia inasema, sikiza, mtu akijiangalia kwa kioo anaenda anasahau vile alikuwa anakaa. Praise the name of the Lord. Sema amina. Na mnisikize hapa. Inasema hivi basi, ukiwa mtenda kazi, if you shall obey and do the word of God and not be a person that hears and forgets, utabarikiwa. Utabarikiwa kwa matendo yako. Kwa sababu neno la Mungu ni kioo, tunajiangalia nacho. Inaongea kuhusu kuongea ukweli. Wednesday tulikuwa tunaongea kuhusu the Holy Spirit na vile Holy Spirit wako connected na ukweli. So unajiangalia kwa kioo. Neno la Mungu ni kioo, unajiangalia nacho. Praise the name of the Lord. Tukisoma high school tulikuwa tunaongea mambo ya fasihi. Tulikuwa tunasema fasihi ni kioo cha jamii. Kumaanisha kile mnasoma kwa kile kitabu fasihi, kile mnasoma hivyo ndivyo jamii ilivyo. So the word of God is a mirror, tunajiangalia nacho. Kwa hivyo what is your standard? Standard yako ni neno la Mungu. Standard yako ni neno la Mungu. In the second service I will be talking about an evangelizing church, raising an evangelical church. An evangelical church is built on the doctrine ya neno la Mungu.
Mnanipata kanisa? Ambia jirani yako, jengwa kwa neno la Mungu. By the way, kama lazima ufundishwe mambo ya kutoa fungu la kumi kila wakati, uko mbali na kujengwa kwa neno. Kama lazima ufundishwe mambo ya kuja ushirika na umuhimu wa ushirika, uko mbali. Kama lazima ufundishwe mambo ya umuhimu wa uombezi, mambo ya muhimu wa kuwa mtu mkweli, you are far from the word of God. Jengwa kwa huu msingi wa neno. Faith in the word. Kama Biblia inasema utawekelea wagonjwa mikono wapone, hiyo ndio kazi yangu, na kuwekelea mkono unapona. That's my work. I believe the word. Naliamini neno. Kwa hivyo wapendwa, tunapotamatisha ibada hii, a challenge to you. Imani yako na ya neno la Mungu inapelekana. Mimi nilikwambia sitakuuzia mafuta. Ambie jirani yako, pastor hatatuuzia mafuta. Mwambie hivyo. Amen. Si siwezi. Naweza, lakini nimesema si tawauzia. Amen. Sitawauzia maji. Lakini I teach you the word, you apply it for your life. Hauhitaji chumvi kuvunja madhabahu za uchawi. You need the word to break chains of error. The word. Sitakufundisha njia 7 za kutembea kwa wachawi. Sitakufundisha majina ya majini. I will not do that. But I will teach you the word that is the truth of God. So that by applying it, hizo zingine zitaenda zikiondoka. Sema amina. Sema amen. Hebu niletee ile glass tena na maji nikuonyeshe kitu kingine what happens. Kuna kibuyu huko? Sawa, kuja na glass mbili. Tumalizie na hiyo. Kuna dakika 8. Harakisha. So watu wa Mungu, wacha tupende neno la Bwana. Baba zetu ama babu zetu waliweka msingi ya neno. Daoza kuja. Just kuja. So this, chukua glass moja. Sitaki zinatoshana. Kuja na yenye haitoshani. Kuja na kadogo kabisa. Patia just hiyo. So hawa ni believers. Sawa. So simama hapa. Angalia watu na wewe. Na yeye angalie ni watu. So huyu ni believer na huyu ni believer. So wakati nanena neno la Mungu, sawa sawa. Sawa sawa. Huyu ashafunga moyo, weka maji. Unawawekea kila mtu. Ni hivyo. Weka huyu ashafunga moyo. Ni hivyo. So hata pastor apige nduru, huyu ashafunga, it's nothing. Are you getting? Kuna believers hivi. Mioyo yao haiwezi pokea, imefungwa. Na kama ataifungua, capacity yake ni kidogo. Capacity, weka. Ni hivyo.
Wekea ule mwingine. Capacity zao ni tofauti. Capacity. So two things. Capacity na pia kufungua moyo kwako. Asante. Tuwapigie makofi. Mungu atusaidie wapendwa. Wacha mioyo yetu iwe open to the word of God. Tusimame katika jina la Yesu. Simama, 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 simama kila mtu. Amen. Si umekaa karibu na mtu, mwambie kile umesikia. Ongelesha mtu hapo. Ongelesha mtu.